Na ningine ni mwingila champion. Twende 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 twende. Piga kelele tafadhali.
Sijajua ni kwa misingi gani, lakini mara nyingi sehemu yoyote huwa kuna matumizi maalum kwa sababu ya eneo hilo husika. Nikimaanisha hata ukisema umeenda sehemu labda kuna mkutano, let's say labda mahali pamepangwa viti na meza, huwa kuna utaratibu wa namna ya kutumia hapo mahali. Lakini sijajua kwa ukumbini kuna utaratibu gani, lakini hii nahisi pengine inaweza ikawa sio sawa, kwa sababu mimi ninavyojua kwenye ukumbi wowote ambao unakuwa unaandaliwa kwa ajili ya tukio, labda aidha ni send off au harusi au sherehe yoyote, huwaga kuna namna vitu ambavyo vimewekwa pale, aidha vitu vya kimapambo, nikimaanisha meza, viti na vitu vingine, huwa vina matumizi yake maalum. Sasa ikitokea labda kumefanyika matumizi ambayo sio, mara nyingi inaweza ikaleta shida au kumuumiza mtu ambaye labda pengine amepeleka vitu vyake pale. Kimfano labda katika ukumbi lazima patapambwa pana nini. So unakuta labda mpambaji kapeleka viti vyake pale, kapeleka meza zake pale. So anavyoona labda pengine mtu labda amepanda juu ya viti, amepanda juu ya meza, lazima kuna namna atajisikia. Sasa sisi tumezoea kuona kwamba mara nyingi kwenye ukumbi mtu ambaye anaweza kutoa labda mwongozo halisi wa namna ya kutumia ukumbi au nini kinafanyika au nini kinaendelea kwenye ukumbi huwaga ni MC. Sasa kuna hii video inamuonesha MC ambaye huyu MC anaitwa MC Mtama akiwa anacheza juu ya viti. Sasa hii inakuwa ina tafsiri gani? Kwa sababu MC ndo anatakiwa angalau waongoze kuwaonyesha watu kwamba ukiwa ukumbini unatakiwa ukae sehemu hii, utakiwa kufanya hivi na hivi. Sasa yeye anacheza juu ya viti. It means kwamba kiti hichi kinaweza kikavunjika au kikaharibika na kuleta mtafaruku. So dondosha comment yako juu ya hii, lakini pia nakuachia hii video ikimuonesha MC huyu akiwa anacheza juu ya viti.
Kongwa njonye lele, be Kongo lia lia go, be Kongwa njonye lele, be Kongwa lili moyo. Busa, be Kongo jojo lumbanzila yawe, be Kongo mabosa ani de shapidi bulaka da jose ikote, be Kongo selewa nidoye. Monaka luji sema trois, kasala mola se pape mboto, ale versas metre matum, jadi lomboto, jadomo ngombe mende. Hapo sasa twende. Digizakan, diga kadu, kudu, du, kudu, dugu, dugu, tiga kati, kati, kada, digi dakan, diga kati, ale kate dogo, diga kati, kada, du, kudu, du, kudu, dugu, kudu. Sema woyo, woyo, woyo. Sema woyo, woyo, woyo. Inaenda bana ningine ni mwingila champion. Twende, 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 twende. Piga kelele tafadhali.
Sijajua ni kwa misingi gani, lakini mara nyingi sehemu yoyote huwa kuna matumizi maalum kwa sababu ya eneo hilo husika. Nikimaanisha hata ukisema umeenda sehemu labda kuna mkutano, let's say labda mahali pamepangwa viti na meza, huwa kuna utaratibu wa namna ya kutumia hapo mahali. Lakini sijajua kwa ukumbini kuna utaratibu gani, lakini hii nahisi pengine inaweza ikawa sio sawa, kwa sababu mimi ninavyojua kwenye ukumbi wowote ambao unakuwa unaandaliwa kwa ajili ya tukio, labda aidha ni send off au harusi au sherehe yoyote, huwaga kuna namna vitu ambavyo vimewekwa pale, aidha vitu vya kimapambo, nikimaanisha meza, viti na vitu vingine, huwa vina matumizi yake maalum. Sasa ikitokea labda kumefanyika matumizi ambayo sio, mara nyingi inaweza ikaleta shida au kumuumiza mtu ambaye labda pengine amepeleka vitu vyake pale. Kimfano labda katika ukumbi lazima patapambwa pana nini. So unakuta labda mpambaji kapeleka viti vyake pale, kapeleka meza zake pale. So anavyoona labda pengine mtu labda amepanda juu ya viti, amepanda juu ya meza, lazima kuna namna atajisikia. Sasa sisi tumezoea kuona kwamba mara nyingi kwenye ukumbi mtu ambaye anaweza kutoa labda mwongozo halisi wa namna ya kutumia ukumbi au nini kinafanyika au nini kinaendelea kwenye ukumbi huwaga ni MC. Sasa kuna hii video inamuonesha MC ambaye huyu MC anaitwa MC Mtama akiwa anacheza juu ya viti. Sasa hii inakuwa ina tafsiri gani? Kwa sababu MC ndo anatakiwa angalau waongoze kuwaonyesha watu kwamba ukiwa ukumbini unatakiwa ukae sehemu hii, utakiwa kufanya hivi na hivi. Sasa yeye anacheza juu ya viti. It means kwamba kiti hichi kinaweza kikavunjika au kikaharibika na kuleta mtafaruku. So dondosha comment yako juu ya hii, lakini pia nakuachia hii video ikimuonesha MC huyu akiwa anacheza juu ya viti.
Kongwa njonye lele, be Kongo lia lia go, be Kongwa njonye lele, be Kongwa lili moyo. Busa, be Kongo jojo lumbanzila yawe, be Kongo mabosa ani de shapidi bulaka da jose ikote, be Kongo selewa nidoye. Monaka luji sema trois, kasala mola se pape mboto, ale versas metre matum, jadi lomboto, jadomo ngombe mende. Hapo sasa twende. Digizakan, diga kadu, kudu, du, kudu, dugu, dugu, tiga kati, kati, kada, digi dakan, diga kati, ale kate dogo, diga kati, kada, du, kudu, du, kudu, dugu, kudu. Sema woyo, woyo, woyo.
Sema woyo woyo woyo, naenda.